Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuendeleza ubabe mbele ya kikosi cha Yanga kwa kuifunga magoli 2-1, ambapo ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umekubaliana na matokeo ya leo, nenda kagonge like, na kama ni mdau wa Simba nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, timu ya Simba siku ya leo imefeli wapi? Mbinu za kocha, sabu za kocha, ama kikosi cha kocha alichoanza nacho? Nenda eneo la comment ka comment hapo mdau. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa mbinu sana sana, kwa sababu ukiangalia kocha Zoran Maki alikuja na mfumo wa kushambulia kwa kushtukiza, yani counter attack, huku Yanga wakicheza zaidi kwa kujiami. Ifahamike katika dakika ya 16 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama the Triple C akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na bao hilo ndilo lilokuwa bao la kufutia machozi kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini katika dakika 47 mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kucheza rafu mbaya sana akimchezea Salum Abubakar Sure Boy, lakini mwamuzi wa kati aliweza kutoa njano, kadi ya njano badala ya nyekundu. Ukiangalia alipiga mguu wa shingo, mguu wa roho kwa mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy. Lakini katika kipindi cha pili kocha Mohamed Nasreddine Nabi akadhihirisha kwamba ni kocha wa plani, kocha wa kuja na mbinu mbadala, akaweza kuwatoa wachezaji wawili, akamtoa Salumu Abubakar Sure Boy na Faidi Musa Maliki, kisha akaingiza wachezaji wenye kasi zaidi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Bernard Morrison na Jesus Ducapel Moloko, na kumwingiza Stephane Aziz Ki katikati ya uwanja na kucheza kama namba 10, na ndipo mambo yalipokuwa si mambo kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dakika ya 50 Fiston Kalala Mayele akaweza kutetema na kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kuequalize ama kusawazisha mbele ya Simba Sports Club. Dakika 50 akipokea pasi safi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 80 kwa mara nyingine tena Fiston Kalala Mayele akaweza kutetema mbele ya kikosi cha Simba na mbele ya ukuta imara wa mchezaji Henock Inonga Baka Varane na kufanya matokeo 2-1, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake basi Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, na ni ushindi mwingine kwa Yanga katika Ngao ya Jamii mbele ya mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika na Simba Sports Club kumalizika kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutuletea mambo 10 aliyoyaona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Ali Kamwe anasema hivi, jambo lake la kwanza, Dar es Salaam is green and yellow beauty beauty, Yanga ubingwa tena. Kuna raha kubeba ubingwa, halafu kuna raha ya kubeba ubingwa kwa kumfunga mtani wananchi. Jambo lake la pili anasema hivi, Yanga ameshinda mechi kikubwa mbele ya Simba. Mayele ameshinda mechi yake kibabe mbele ya Inonga. What a player, what a moment. King Mayele ameiamua tena Ngao ya Jamii. Lakini haikuishia hapo. Jambo lake la tatu anasema hivi, tactical. Nabi alikosea dakika 45 za kwanza, akapatia dakika 45 za kipindi cha pili. Kivipi? Role ya Aziz Ki sio kwa kucheza pembeni, he's the best kwenye zoni ya 14 kwenye 4-2-3-1. Azizi kuwa pembeni kulifanya Yanga ikose balance, walikosa mpira huku Sure Boy na Aucho wakivutika kwa pamoja. Simba walipokuwa wakifanya build up, ikawa rahisi kwa Chama kupokea mipira nyuma ya mgongo wao. Jambo lake la nne, dakika 45 za pili Aziz Ki alirudi kama namba 10, Fei akashuka chini, Morrison na Moloko wakaja kuwapa Yanga uhai kwenye mapana ya uwanja. Tactical hapa Nabi akarudisha mchezo kwenye mikono wake, huku Zoran akifanya makosa mawili kwa upande wake. Yapi? Jambo lake la tano, sabu ya Chama, labda kuna shida ya fitness, lakini sio Okwa wala Okra aliyefikia ule ubunifu, uelewa na mbinu wa Chama, usahihi wa pasi na utulivu kwenye boksi la mpinzani. Bado Okwa na Okra hawajapata linki nzuri kati yao.
Sita, kosa la pili ni ile sabu ya Kanoute. Kwa nini Kanoute alikuwa sharp na alidirect haraka kunasa pasi za hatari za Yanga. Viungo wa Yanga walisumbuka sana kuona njia ya kujenga shambulizi Kanoute alipokuwa katikati. Jambo lake la saba anasema hivi: Aziz Ki anajua boli, ana matumizi sahihi kwa wakati sahihi, kama akielewana zaidi na Mayele pale juu, yale maelekezo yote aliyokuwa anayatoa kabla ya kupiga pasi yatageuka kuwa mabao. Jambo lake la nane, kwa mujibu wa sheria namba 12 foul and misconduct, Henoki hakustahili kumaliza dakika 90. It was a serious foul iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, istahili kuwa kadi nyekundu. Jambo lake la tisa, Ouattara kitasa cha maana. Changamoto ni Henoki kukubali kuwa namba 4, lazima kuwe na kiongozi kati yao. Kuna makosa kiasi mawasiliano kwenye safu ya ulinzi. Jambo la 10, well done Kanoute, well done Dickson Job. Nafikiria Bangala ana faida zaidi kiufundi akicheza kati kuliko beki wa kati. NB yule mzungu ni Makonda mweupe. Hayo ni mambo 10 kutoka kwa Ali Kamwe siku ya leo mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika. Nenda eneo la comment ka comment nawe, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Asante, bye bye.